Fanya ufanyavyo, naitaka maiti ya huyo mtoto hapa.
Namuona hapa ni mtoto wa kiume.
Huyo huyo. Kwa hiyo sasa hapo fundi wangu, nataka uniambie kitu kimoja. Inawezekana au haiwezekani?
Limeisha hilo.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa.
Yes, karibu tena katika uwanja mpana wa kuchambua seal au season ya Dunia. Na hapa tunaenda kuiangazia Dunia episode 125. Tumeweza kuona vita baina ya Manyanya na mke wake Vai imeshaisha na iko safi kabisa baada ya Vai kupewa kijizawadi na mume wake. Lakini vita nyingine baina ya Vai na mama yake inazidi kuwaka moto. Tumeona mama amecharuka, amekuwa mbogo kweli kweli. Lakini ukiachana na hiyo vita, tunao vita nyingine ambayo inaenda kuzaliwa. Achilia mbali vita ya bodaboda, yule mzee wa budget namaanisha, na Kathe, achilia mbali hiyo. Kuna vita nyingine tena inaenda kuibuka, na hii sio nyingine, ni vita baina ya Mati na mwenzake Kathe. Mati bwana ameshapata mtoto, tena toto dume. Ehe. Sasa Mati kaona Kathe kaona asichelewe mbio mpaka kwa mganga wake anayemwaminia. Lengo lake ni moja tu, ni kutaka ateketeze huyo mtoto wake. Swali ni je, atawin au atafeli kama ambavyo amekuwa akifeli kwenye mechi zote ambazo amekuwa akifanya. Na ukumbuke vita ya Kathe imeanza muda mrefu sana na mchakato wake haukuwa mdogo mpaka tunafikia hapa. Lakini pia kote huko amefeli. Sasa tunakuja kwa mtoto. Swali, ataweza kumwangamiza kwa maana ya kumuua akishirikiana na mganga wake? Mimi sijui cha kufanya. Baki hapa hapa, tutakupa kinachoendelea. Bwana, kijijini kwa Mati mambo si mabaya kabisa, na mambo yanazidi kutaradadi yanakuwa mazuri. Ikumbukwe baba mkwe ambaye ni mume wa Mati ameshatuma kibunda kingi na kirefu zaidi. Hivyo wazazi wa Mati wameshasahau kabisa majanga yote waliopitia kipindi ambacho wanataka kufunga ndoa na ikatokea sitofahamu. Wamesahau baada ya kuona kumbe mkwe ni mtu wa maana kabisa na anaonyesha ushirikiano. Ndio kitu ambacho kimewalizisha wazazi wa upande wa Mati. Mati naye ameshapata fahamu bwana, na yuko na chali lake anavimba nalo. Kwenye episode ya 125 tunaenda kuona sasa Mati akipanga mipango na mume wake wakitabasamu na wakipanga baadhi ya mambo jinsi gani ya kuweza kurudi mjini. Bwana, mimi nikwambie usikae mbali na Njombe Updates. Hapa ndio utapata updates zote za nyumbani, lakini pia utapata updates zote za kuhusu season ya Dunia. Naitwa Wakitaa TZ, tukutane tena episode ya 100.
Njombe Updates, habari mpya kiganjani mwako.